Fasi Mwafulirwa, mimi ni shabiki kabisa wa masuala ya michezo, lakini pia vile vile ni mchambuzi wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Moja kwa moja kulingana na swali lako, tukienda kuangalia kwenye upande wa usajili kwa hivi vilabu ambavyo vya hapa nyumbani Tanzania. Tukiangalia kwa upande wa Simba, wamefanya vizuri sana msimu uliopita ukilinganisha na msimu wa mwaka jana, yaani wa jana, wa juzi. Sababu msimu huu uliopita umekuwa bora sana kwa upande wao. Kwa sababu gani? Wameweza kufika fainali kwenye kombe la CAF Confederation Cup ambalo hawajafika kwa karibia miaka mingi, zaidi ya karibia miaka 30 toka walipofanya hivyo mwaka 1993. Kwa ni miaka mingi. Lakini unaweza ukaona kwamba kwenye ligi wamekuja kushika nafasi ya pili. Mafanikio ambayo misimu iliyopita wa nyuma yake hawakuwa na mafanikio ya design hiyo. Kwa hiyo ni mafanikio kiasi, lakini bado mashabiki wa Simba wamekuwa na kelele sana kwamba timu ndio imefika fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, imeshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hawajaambulia kikombe chochote. Kwa hiyo hii imewashtua sana na wamepiga kelele mno, wengine wanataka uongozi pengine ujiuzuru, hasa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Simba wameona kulichukulia ile serious, wameanza kufanya usajili wakati huu ambapo bado karibia mwezi mzima dirisha lifungwe. Bado mwezi mzima wameanza kufanya usajili, lakini kocha hajafanya hilo tu, amehakikisha kwamba anawabana wachezaji na kuwa nao kambini, hasa wale ambao hawajapata nafasi kwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa wengi waliobaki pamoja na ambao ni maingizo mapya ameweza kwenda nao kambini kule Cairo, kule Ismailia nchini Misri. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa pamoja.
Tujifunze kwamba sasa hivi mjadala mkubwa kama shabiki mchambuzi, kumekuwepo na hoja kwamba Simba wamekosa mtu muhimu kwenye kikosi hicho mara baada ya kuachana na Zimbwe Junior. Lakini pia tuzungumzie hizi heka heka kuhusiana na Mpanzu kwamba bwana vipi kenda karudi, Simba anasema bado tunaye.
Yeah. Anaweza kaondoka. Kipindi cha usajili ni kipindi ambacho huwa tunasikia maneno mengi. Maneno hayo mengine yanakuwa ni ya kweli, mengine yanakuwa sio ya kweli, kwa sababu ni wakati ambao vilabu vinakuwa sokoni na vinahitaji kupambania saini za wachezaji. Kwa tukiangalia mpaka sasa hivi issue ya Zimbwe. Zimbwe ni official kabisa kwa sababu ashaaga na klabu imetoa neno kupitia kwa afisa habari wao Ahmed Ally kwamba wanamshukuru kwa mchango wake na watakuja kumwaga rasmi kwa sababu ya mchango mkubwa ambao ameonyesha Simba akiwa nahodha. Na tayari pia imetangazwa kwamba Shomari Kapombe anaenda kuwa nahodha mpya wa Simba. Kwa hii haipingiki. Lakini issue ya Elie Mpanzu ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri ambaye kwa kipindi ambacho amekaa Simba kipindi kifupi amefanya maajabu mengi, amekuwa na jina kubwa sana. Kwa ni lazima vilabu mbalimbali viweze kumwania. Kwa swala la anaenda wapi, anabaki pale, kwa sasa bado taarifa ni kwamba ipo Simba, lakini kwa sababu ni kipindi ambacho ni cha usajili, mengi majina yanasemwa huku na huku, na mabosi wanaposikia neno hili linasema zaidi, ndipo ambapo uwezekano wa kumtafuta mchezaji unakuwa unafanyika. Lakini dakika 90 zile kwenye soka tunasema dakika 90 za kuhitimisha jambo au mpaka itakuwa inafungwa lile dirisha, ndipo ambapo tutajua Mpanzu anaenda upande mwingine au anabaki pale alipo au anaenda maeneo pia mengine, kwa sababu pia yeye ni binadamu, anaweza kahitaji kwenda kucheza, yeye ni mchezaji, anaweza kahitaji kwenda kucheza sehemu nyingine, akashawishiwa na ofa, akahitaji ni kweli nipapenda hapa, lakini kwa hiki itabidi na mimi niondoke. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini kwa mimi tu kwa usahihi kabisa siwezi nikasema kwamba Mpanzu anaenda Yanga au Mpanzu anaendelea kubaki Simba, lakini club ya Simba bado haijatoka kusema kwamba mchezaji wao anaondoka au namna gani.
Na tujifunze kwamba wachambuzi ndio wanaoharibu mipango mizuri ya klabu. Maana kumekuwepo na wakati mwingine wakati wa usajili kama huu tunasikia huyu anaenda huku naenda huku, mwisho wa siku nakuta mtu kasajiliwa kweli kwenye ile klabu. Unadhani kwa namna gani wachambuzi wanaathiri soka la Tanzania?
Kwa upande wa wachambuzi mimi naweza nikasema kwamba mimi siwezi kuwalaumu kwamba wanaathiri soka. Sometimes wachambuzi wanakuza kwa sababu wanajaribu kuibua mambo, wanajaribu kukuza pia thamani ya mchezaji. Tuchukulie kwa mfano issue ya labda kama ni tetesi tu za mchezaji kama Elie Mpanzu kwamba labda anaenda upande wa pili. Umeona? Limekuja limesemwa tayari, Klabu yake ya Simba itaweza kumwangalia kwa jicho la kipekee, kwa sababu sisi tumesikia unaweza kukuta kuna watu kweli wanamzonga mchezaji wetu. Kwa hiyo wanaweza kaendelea kuhakikisha kwamba wanamlinda kwa namna yoyote, kwa njia ya kifedha na kwa namna nyingine. Kwa hiyo ukiangalia mazingira kama haya tayari yanamuuza mchezaji, yanampandisha thamani mchezaji. Kwa hiyo tuwezi kusema kwamba wachambuzi wana athiri au wanaharibu soka la Tanzania.
Unaona picha gani hasa kwenye kikosi cha Simba msimu ujao, tukizingatia hasa kwenye usajili huu? Na msimu uliopita walisema kikosi kinajengwa, mwaka huu bado kikosi kinajengwa tena, na ukiangalia sasa hivi wameachana na wachezaji wengi, bado na mtazamo kwamba Simba wanahitaji kuendelea kujenga timu yao.
Ni kweli. Ni kweli timu kwanza imefika kama ambavyo nimesema awali, imefika fainali kimataifa, imeshika nafasi ya pili kwenye ligi ya nyumbani. Tayari hayo yote yanatoa picha kwamba timu inahitaji kitu kidogo sana iweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo bomoa, ni kweli kuna bomoa imefanyika, lakini tutaona mpaka mwisho wa msimu kama itakuwa kubwa zaidi, ina maana tutasema timu inajengwa upya. Lakini kama kwa maingizo tu machache, kwa sababu tumeona kwa mfano pale Che Malone kwenye eneo la kati, pembeni Zimbwe na Noma wameweza kuondoka, na baadhi ya maeneo si maeneo makubwa sana ambayo kama waweza kuyaziba bado wanaweza kaendelea na consistency au mwendelezo mzuri ambao walikuwa nao pale awali. Kwa hiyo haiwezi ikawaletea shida, wanaweza kawa wanaendelea kuenenda kwenye ushindani. Sasa hii itaangalia pia na upande wa pili kwa wapinzani wao. Tukumbuke Yanga ni bingwa mtetezi, lakini tayari yeye mpaka sasa hivi hajana taarifa za kuachana sana na wachezaji wengi, hasa wale wachezaji muhimu ambao wanacheza first 11. Kwa hiyo anaweza pia na akaendelea pale alipoishia. Sasa tunasema mwenye maandalizi mazuri ndiye ambaye anaweza akafanya vizuri kwenye msimu unaokuja, kwa sababu atakapozingatia kwamba mahitaji ya usajili sahihi, kwa sababu unajua unaweza kufanya usajili ili mradi, lakini unapofanya usajili kwenye maeneo mahususi na ambayo yanahitajika, basi wewe ndio ambao unaweza kufanya kitu.
Tukamilishe na hili, unaona kwamba Fadlu atatoboa msimu huu?
Fadlu Davids.
Ndio, kocha wa Simba, unaona picha kwamba anaweza akatoboa mpaka msimu unamalizika?
Amekaa na timu kwa kipindi kirefu, anaifahamu timu. Kama ataweza mahitaji yake yale ambayo ameyaona msimu uliopita na yakazingatiwa kwa 100% anaweza katoboa na anaweza kafanya vizuri. Lakini asipozingatiwa au yeye mwenyewe asipofanya machaguo yaliyo sahihi, inaweza ikamfanya aondoke, kwa sababu kwenye timu kubwa kama Simba na Yanga wanachoangalia zaidi ni mafanikio, hawaangalii jina la mwalimu au nani kwenye timu. Kinachoangaliwa zaidi ni mwalimu, ni mipango ya mwalimu, lakini mafanikio mwalimu ana mafanikio aina gani?
Na tuangazie sasa kwenye kikosi cha Simba, kwa mtazamo wako unaona wamekidhi yale mahitaji ambayo yalikuwa yakihitajika hasa kwa usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa kwenye hiyo klabu?
Ya, wanaboresha eneo la ushambuliaji, eneo namba 3 ambao tumeona Mohamed Hussein ndiko alikuwa anacheza lakini alikuwa anakata upepo. Kwa hapo wanaboresha eneo la kati. Che Fondoh Malone alikuwa na changamoto chache, beki mzuri lakini alikuwa na changamoto chache, alikuwa akisababisha pia wakati mwingine magoli fulani, wamelifanyia kazi. Sasa hivi wanahangaika sana na eneo la mbele ambalo Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala walikuwa wakiliongoza. Sasa hivi tumeona tayari kuna Jonathan Sowah ameongezwa pale moja ya wachezaji wazuri. So haya ni mahitaji sahihi ambayo kama yata deliver vile ambavyo inavyohitajika, tutegemee mambo makubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club.
Umezungumzia kuhusiana na Zimbwe Junior pamoja na Che Malone. Unadhani Simba amefanya sahihi na kwa wakati sahihi kuachana na hawa wachezaji?
Zimbwe alikuwa mchezaji mzuri, lakini kwa kipindi kilichopita inaonekana alitumika sana. Kwa alikuwa anahitaji, bado anahitaji changamoto mpya. Alifanya vizuri, unakuta anafanya vizuri kwa dakika chache, baadaye anachoka. Kwa alikuwa anahitaji changamoto mpya, lakini issue tu ni nani ambaye anakuja anatakiwa awe na viwango vya Zimbwe au zaidi. Lakini tukienda upande wa Che Fondoh Malone, ametakiwa kule Algeria, ameenda, biashara imefanyika, lakini bado kulikuwa na changamoto sana kwenye eneo lake ambalo alikuwa akicheza. Alikuwa na makosa machache machache ambayo pengine yalichangia pia wakati mwingine kuizofisha club.
Kuna kubali kwamba Simba wamefanya chaguzi sahihi kuachana nao?
Wamefanya chaguo sahihi. Issue tu inakuja kwa mchezaji ambaye amemleta. Inaelezwa kwamba pia alikuwa hapati nafasi kubwa sana kucheza kwenye kikosi chake. Hii inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo itampa nafasi mwalimu ya kutumia muda mwingi sana kuhakikisha kwamba anamrudisha mchezoni. Lakini ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akaziba vizuri pengo lile katika eneo lile la kati.